Bwana, mapema sana timu ya Dost Media tumeweza kufika hapa Mbagala Zakhem ili kuweza kuangalia ufunguzi wa siku ya wananchi ambayo itafanyika tarehe 12 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha matukio na update zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapa utakuwa unazipata kupitia kiganja chako hapo hapo ulipo. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pale Instagram, Facebook, TikTok, huko kote utakuwa unazipata. Jina langu ni Maunga Junior, lakini niko na mwenzangu director Eze Films. Sasa ngoja tukapate mawili matatu kutoka mashabiki mbalimbali wa klabu ya wananchi Young Africa ambao wameweza kujitokeza hapa viwanja vya Mbagala Zakhem. Sema gani? Oya, vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh?
Kama kaa.
Bwana, tawi la?
Hili ni tawi la Mbagala Maturubai.
Ndio.
Ya.
Naona umemchora profesa.
Pacome Zouzoua.
Hii inaeleza kitu gani?
Hii inaeleza kwanza ni kiashiria tosha cha msimu wa 2025-26 na kiashiria tosha kuelekea tarehe 16 siku ya Ngao ya Jamii. Lazima wakatese mwamba tarehe 16 Benjamin.
Baba Fiso, umesikia tambo za Ahmed huko?
Anasemaje Ahmed Ally?
Anasema mnatumia nyundo kupiga, mtapigwa kichwa gani?
Tunapiga kichwa chenye akili. Sisi tunapiga kichwa chenye akili.
Kichwa?
Chenye akili.
Bwana, kitu gani ambacho kinakupa kiburi kwamba tarehe 16 pale mnyama hatoki?
Yeah. Cha kwanza tuna kikosi bora. Isitoshe kwamba kikosi bora kwa maana ipi? Dar es Salaam Young Africans, cha kwanza sisi hatujavunja kikosi chetu. Hilo naamini unalielewa. Sisi pale wametoka wachezaji wawili tu. Na katika wachezaji wawili wao kutoka mwenyewe unaelewa kuna miamba pale ambapo ipo. Kwa bila kwa hiyo wametoka wachezaji wawili tu, lakini sasa replacement yao je, kuna nani?
Ndio. Ndio.
Jiulize kwanza.
Wewe unavimba? Una mikwala?
Uhakika sasa wana nani? Yaani wana nani?
Utakimbia tarehe 16 eh?
Yaani wana nani? Yaani wana nani? Yaani sasa kututisha ni nani?
So uone kina Soa amesajiliwa pale.
Soa ni nani?
Eh?
Soa ni nani?
Maema.
Maema ni nani?
Bwana.
Maema ni nani?
Bwana, huyu ameongea sana bado wewe naona kama umekaa kinyonge, sogea hapa. Oya vipi?
Safi sana.
Fresh?
Freshi.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Maina Maina, ni mwenyekiti wa Mbagala Maturubai, tawi la Mbagala Maturubai.
Maina. Wewe ndio bosi wao sasa.
Mimi ndo mwenyekiti wao.
Bwana, tia neno kwanza kuhusiana na hili picha kwanza. Naona mmetisha kinoma noma.
Tumetisha sana. Tuko na mtu mwenye akili zake. Na tarehe 16 atawabomoa. Hatupigi sehemu, tunapiga kichwani tu tarehe 16.
Nyinyi kichwani tu. Hampigi sehemu nyingine.
Kichwani tu tunapiga.
Kichwa gani hicho? Umesikia kile
Ndio hivyo. Tarehe 16 tunapiga kichwani.
Kuelekea kwa siku ya mwananchi, mmejipanga vipi nyie kama tawi lenu? Kitu gani cha tofauti ambacho mtakuja nacho?
Sisi bwana watu wa Mbagala Maturubai tutatoka kwa wingi kwenda siku ya wananchi. Kwa ndio hivyo.
Mwingine nani hapa kiongozi? Kiongozi mzee wangu hapa yupo. Utazungumza japo kwa uchache tu. Kwema?
Naam, kwema kabisa.
Heshima yako kwanza.
Naitwa, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Kwezi.
Nani?
Hamisi Kwezi.
Hamisi Kwezi.
Yes.
Wewe una cheo gani kwenye hili tawi?
Mjumbe wa afna ni mzee wa baraza wazee.
Ni mzee. Umejipanga vipi kuelekea siku ya wananchi?
Sisi hatuna tatizo. Tunasubiria kwenda kufungua nani siku yetu, sherehe yetu salama, tukiwasubiri wale jamaa wale.
Wewe pia.
Tuwatie nyundo. Tuwatie?
Nyundo.
Basi.
Baba mwaka huu mna mikwala kweli?
Wanatutambua miaka hii. Sasa tunapiga 6.
Ndio.
Wametaka hawataki. Mkongoto uko pale pale.
Au sio? Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.